Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mashabiki zake. Kuna kijivideo bwana hapa, bwana Diamond Platnumz ameweza kukiposti akiimba ngoma yake ya My Baby, kipanda ambapo ameimba yule msanii wa Nigeria Chike, au sio? When you move, when you are, when you move, move. So yeah, jamaa ameposti bwana hicho kipanda akiwa anaimba na nini, alafu hapa watu bwana wamekuja na kuanza kumshambulia kwamba jamaa, mbona jamani anazidi kukonda every day. Zuchu why humpikii vizuri Diamond Platnumz jamani akanenepa, anazidi kukonda every day, every day, every day, why? Unajua zile. So watu hapa wameweza kumshambulia kweli kweli Zuchu, lakini vile vile wanajiuliza kwamba why jamaa anakonda. Sasa hapa bwana, comment za waja zimekuwa ni nyingi. Yeye akaja akasema mbona jamaa akapungua hivi? Anasema kwamba usoni au unaona mwenyewe vibaya. Yakaja akasema huu wimbo unaitwaje jamani? Yakaja akasema unaitwa My Baby. Kwa sababu kwamba ndio anakaa vizuri kabisa, sura ya Tiffah, kwamba ndio anakaa vizuri kabisa. Sura yake ya Tiffah kipenzi chake mwenyewe. Yakaja akasema katumia filter ya Angeline. Yakaja akasema kwamba wanadamu hamkosagi cha kuongea. Kwa sababu kwamba yani hapa ni Tiffah mtupu, japo hajamposti siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa sababu kwamba Tiffah hiyo kwamba filter hiyo alinenepa kwamba filter hiyo alinenepa lini huyu baba? Kamwili kake ni kako hako toka namjua. Huyu akaja akasema kwamba hebu tuone na wewe uliyenenepa usoni. Kwa sababu kwamba six packs kwamba six pack hiyo tena imepungua. Huyu akaja akasema nyimbo zake zimeondolewa trending. Unadhani atakuwa na furaha? Nyimbo zake zimeondolewa trending, unadhani atakuwa na furaha? Lazima akonde. Huyu akaja akasema jamaa anakonda kwa sababu anakula ngada, alafu Zuchu hampikii vizuri. Jamani, kuna comment zingine when you move, you move. So anasema kwamba jamaa eti anakonda kwa sababu anakula ngada alafu Zuchu hampikii vizuri. Huyu akaja akasema unga bablae, unga si masihara, kwa sababu kwamba hiyo filter ilivyo inanyonya mpaka mashavu. Unaona bwana kwamba hiyo filter ambayo ameitumia hapo ndivyo ilivyo, inanyonya hadi mashavu. Kwa sababu kwamba Zuchu ampikii mchuzi mtamu, ndio maana jamaa anakonda. Yakaja akasema ni tattoo ama filter, kwa sababu kwamba Tiffah mtupu, my baby, my favorite song. Yakaja akasema kwamba filter ama mikorogo. Yakaja akasema kwamba miunga anayotumia. Yakaja akasema ni mtihani mkubwa, kwa sababu kwamba hamna, kwa vile tukasuka hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwa sisi tufanyeje? Kwa sababu kwamba machawa wanaumia wakikutana na comment mbaya. Haya, muumie zaidi. Huyu akaja akasema kwamba anayemwagilia sio anaye, kwamba unayemwangalia sio bure, anadaiwa hela za vikoba. Yakaja akasema sema mdomo mpana sana tatizo mwamba. Kwa sababu kwamba tuacheni mondi wetu akuwe mnene ili agundue nini. Yakaja akasema kwamba amerupuka, muonekano kama wa Angel. Jamani, kelele imeisha, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba mara ya mwisho umempikia nini Zuchu? Yakaja akasema kwamba huna baya, ishi tu mwamba. Yakaja akasema jamaa, tatizo anafanya kazi sana alafu lishe duni. Kwamba mwamba anafanya kazi sana alafu lishe ni duni. Yakaja akasema wewe ulitaka uso gani tena zaidi ya hapo, kama wa Msechu ama? Kwa sababu kwamba hali ya hewa hata wewe unaweza kupungua kaka. Kwa sababu kwamba hapo ni Prince Nila ni mtupu yani. Kwa sababu kwamba tupo vile vile. Yakaja akasema kwamba hujui kama huyu jamaa ni teja. Da, ila watu jamani, komenti zao ni hatari kweli kweli. Siku moja nilikuwa na wasogezea wana Together kuhusiana na taarifa moja hivi ya Dr. Kumbuka. Mtu mmoja akasema kwamba Oh, sasa hivi watu wanakuwa wanajipendekeza kwa viongozi, kumbe wanakuwa na madili yao machafu ambayo wanayafanya. So anaamua kujipendekeza kwa viongozi ili hata akija kusanukiwa wapate watu wa kumtetea. Akasema mtu mmoja pia akasema kwamba sasa hivi watu hawashtakiwi kwa sababu wanafahamiana na viongozi. Dorothy Gwajima, waziri wa jinsia, wazee na watoto, akasema kwamba hivi hayo maneno mnayapataga wapi jamani? Kwamba hivi hayo maneno mnayapataga wapi? So ndio maana sasa huyu hapa ameweza kusema hivi, Diamond ni teja. Kwani ni teja? Kwanza kwamba kwani hamjui kwamba Diamond ni teja? So mimi nilikuwa pia nimejiuliza lile swali la Dorothy Gwajima kwamba hivi haya maneno watu wanayapataga wapi? Kwa sababu mtu anasema kwamba kwani hamjui kwamba jamani teja, maana yake ni kwamba yeye anajua. Maana yake na ana uhakika. Sasa anataka kushangaa kwamba ina maana watu wengine hawafahamu kwamba jamani teja. Jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwani lini alikuwa bonge usoni? Huyu akaja akasema kwamba lazima apungue kwa sababu amewaza atamwachaje Zuchu, amechoka mifupa. Anasema mnasahau Simba anapenda ale mademu wenye mashepu. Anasema kwamba sasa Zuu ni mifupa, sasa Simba kayakanyaga, kaingia cha kike. When you move, move, ah, ah, ah. Anasema Zuchu, Diamond ameingia cha kike kwa Zuchu kwa sababu Diamond eti Zuchu ni mifupa tu, Diamond anapenda mashapushapu. Haya jamani, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, na wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.